Ni kwamba serikali sasa inasema ni wajibu wa Wizara ya Kilimo kuamua kiwango cha mahindi inayofaa kuagiza kutoka kuambatana na pengo la uzalishaji na matumizi ya mahindi hapa nchini, na wala sio Wizara ya Biashara na Viwanda iliyofanya tangazo la uagizaji wa mahindi.
Na waziri mwandamizi Musalia Mudavadi amedokeza kwamba lilikuwa ni kosa kuagiza mahindi kabla ya waziri wa kilimo kutathmini pengo la mahitaji baada ya kubaini takwimu za uzalishaji na mavuno ya wakulima nchini.
Mwanahabari wetu Kevin Mutai alimhoji waziri mwandamizi Musalia Mudavadi na kuiandaa taarifa ifuatayo kutoka hapa Lamu.
Hadi sasa haijabainika iwapo serikali kupitia Wizara ya Biashara inayoongozwa na Moses Kuria imechapisha agizo katika gazeti rasmi la serikali kuidhinisha mahindi ya GMO nchini. Lakini sasa kiranja wa mawaziri wote Musalia Mudavadi amekata kauli kuashiria kwamba tangazo la uagizaji wa vyakula ni wajibu wa Wizara ya Kilimo na sio ile ya Biashara.
Tukienda mbele, Wizara ya Kilimo itajitangaza zaidi kuhusu mambo ya kuagiza chakula kutoka nje.
Kauli hii imekatwa wakati wakulima kutoka maeneo mengi ya uzalishaji hasa wa mahindi wamenuna wakilalamikia hatua ya kuagiza bidhaa kutoka nje ilhali walichovuna hakina soko. Inasemekana baada ya mavuno ya msimu huu kutakuwa na takriban magunia milioni 50 ya mahindi kwenye maghala ya serikali na hata kwa wakulima.
Wakati serikali inataka kuagiza mahindi, lazima tuwe na statistics zetu, tuone kwamba projection ya local farmers ambao wanakuza mahindi, what is the expected production ya wale wakulima. Alafu tunachukua statistics kuhusu what is the consumption of maize in the country.
Uagizaji wa mahindi wa msimbojeni yani GMO pia umeleta hamaki miongoni mwa wanasiasa wa pande zote wakiongozwa na kinara wa Azimio Raila Odinga.
We ask Kenyans to oppose this move and to totally reject any GMO foods should they ever enter the Kenyan market.
Serikali ina mpango wa kuagizia magunia milioni 10 ya mahindi kutoka nje. Kevin Mutai, NTV.